Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nakuletea update mwendelezo huu hapa kuhusiana na issue nzima ya mazishi ya Ginimbi. Huyu hapa bwana, jamaa alikuwa ni milionea kama sio bilionea, kwa sababu jamaa alikuwa na pesa nyingi sana na alikuwa ni moja kati ya marafiki wa karibu wa yule ex husband, yani mtu ambaye alishawahi kuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady Ivan Semwanga. Yani Ivan alikuwa ni mshirika na Ginimbi, yani ni watu ambao walikuwa ni marafiki na wanashirikiana katika biashara za hapa na pale. So kitu ambacho sasa hivi kina trend sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na issue nzima ya mazishi ya marehemu Ginimbi ambaye kwa jina lake halisi kabisa anaitwa Genius Kadungule Ginimbi. So kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba Genius huyo Genius Kadungule Ginimbi alikuwa ni mfanyabiashara na alikuwa na kampuni nyingi sana ikiwemo kampuni ya gesi, na pia vile vile jamaa alikuwa ana biashara nyingine kama vile kumbi za starehe kama klabu na vitu vingine kibao. So ukiachana update ambayo nimekupatia iliyopita, hii hapa bwana inahusiana na mavazi ambayo wameamua kuyachagua familia na watu wa karibu ikiwemo marafiki wa marehemu huyo Ginimbi, wamechagua mavazi ambayo yatatumika katika mazishi ya mpendwa wao Ginimbi, ambayo mavazi hayo bwana yamezua gumzo kwa sababu sio ya kawaida, au ni kwamba watu wengi sana kwa utamaduni ambao tulionao hususan Afrika, sio mavazi ambayo yamezoeleka sana kuonekana katika misiba mingi ya watu wengi. Ni kwamba wameamua wachague mavazi meupe. Mavazi meupe kiukweli hatujazoea kabisa kuyaona misibani kwa sababu tumeshazoea katika misiba mingi hususan ya Kiafrika watu waga wanavaa mavazi meusi ambao weusi rangi nyeusi inachukuliwaga ni kama rangi ya majonzi, masononeko na vitu vingine kama hivyo, lakini rangi nyeupe ni rangi ya furaha, upendo na vitu vingine kama hivyo. Sasa furaha kwenye misiba kidogo hapo ndipo imeleta mchachuo katika swala zima la mavazi hayo ambao wamechagua. Sasa kwa kawaida ni kwamba wenyewe wamezungumzia issue nzima kwa nini wamechagua mavazi hayo meupe, ambapo wenyewe wamesema kwamba moja kati ya sababu ambazo wameamua kuchagua vazi hilo jeupe ni kwamba yeye mwenyewe kwanza kabisa marehemu Ginimbi aliacha agizo kwenye chama cha wazikaji ambacho kinafahamika kwa jina la All White Funeral, ambapo alisema kwamba watu wavae nguo nyeupe, na yeye mwenyewe alikuwa anapenda sana kuvalia nguo nyeupe. Yaani Ginimbi mwenyewe aliacha maagizo kwamba iwapo siku akifariki anataka katika msiba wake watu wavae nguo nyeupe, na pia vile vile alishaacha oda kabisa katika moja kati ya vyama ambavyo vinahusika na mambo ya mazishi wahusike katika msiba wake, na hao watu pia huwaga wanapendelea sana kuvaa nguo hizo nyeupe misibani. Ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba yeye mwenyewe marehemu Ginimbi alikuwa anapenda sana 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 kuvaa nguo nyeupe, kwa sababu hata ukitazama picha zake katika ukurasa wa Instagram zinamuonyesha kabisa Ginimbi akiwa amevaa mavazi mengi sana ya rangi hiyo nyeupe. Na pia vile vile ukiachana na rangi tu nyeupe, alikuwa pia anapenda sana kuvaa mavazi kutoka katika brandi moja maarufu sana duniani. Ni kwamba katika swala zima la fashion, hii ni moja kati ya brand ambayo inafanya vizuri katika swala zima la fashion, hususan katika nguo zile za gharama ya luxurious clothes, yani katika ile mitupio ya gharama ni Versace. So ni kwamba Ginimbi alikuwa anapenda sana kuvaa nguo nyeupe zenye lebo ya Versace au zilizotengenezwa na kampuni hiyo ya fashion ya Versace. Ni kwamba ukitazama hata milango yake ya nyumbani ni Versace, na hata kama nilivyokuletea katika update ya video zilizopita kuhusiana na kwamba Ginimbi alikuta watu wa karibu na Ginimbi walikuta nyumbani kwake kuna jeneza ambalo alishanunua yeye mwenyewe wiki moja kabla, na jeneza hilo pia lilikuwa limetengenezwa na brandi hiyo hiyo ya Versace. Ni jeneza la kifahari kwa kweli, na hiyo pia ilikuwa ni bonge moja la kitu ambacho kilikuwa kimeshangaza watu wengi. Kama hujacheki hiyo video, ipo katika link, iko katika description hapo, unaweza ukaicheki. So ni kwamba ukiachana na hilo basi, kama unakumbuka vizuri au kama umekutana na video ambazo zinamuonyesha Ginimbi usiku ule wakati anaenda katika sherehe ya birthday party ya mpenzi wake na mpaka umauti ukamkuta huko, ni kwamba ilikuwa Alikuwa amevaa nguo nyeupe, pia alikuwa amevaa sweta fulani hivi jeupe, ilikuwa lina sport sport tofauti tofauti, lakini ni sweta fulani hivi ambalo inasemekana kwamba lile sweta ambalo alikuwa amelivaa usiku ule ambao amepata ajali lilikuwa lina gharama kubwa sana yani, bwana, ni moja kati ya nguo zake ambazo kama nilivyokuambia kwamba jamaa huaga alikuwa anatupia nguo za gharama sana. So sweta ambalo alilivaa usiku ule amepata ajali ni sweta ambalo linauzwa kwa dola za Kimarekani. Kwa jinsi nilivyofanya uchunguzi na research za hapa na pale, nikaona nikuletee mpaka detail kuhusiana na gharama za sweta lile. Ni dola za Kimarekani 690, na hiyo dola 690 kwa fedha za Kitanzania ni sawasawa na milioni 1,650,000, na kwa fedha za Kikenya yani K shilling ni sawasawa na shilingi za Kikenya 75,210, na kwa fedha za Kiganda yani UG shilling ni shilingi 2,549,983. Hilo ni sweta tu ambalo alikuwa amevaa Ginimbi, ukiachana na kiatu, kwa sababu katika vitu ambavyo huaga vina cost zaidi, ukiachana na nguo tu za juu, viatu pia huaga ni vya gharama sana. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa tayari umeshapata idea ya jinsi gani Ginimbi alikuwa ana spend pesa zake. Hii ni kwa upande tu wa mavazi. So kwa hiyo anajali sana, ni mtu ambaye alikuwa anajali sana mavazi, na ndio maana akaamua mpaka aache kabisa usia kwamba siku yake akifa anataka watu wavae nguo za aina gani. Pia vile vile ni kwamba msiba wake Ginimbi utahudhuriwa na watu wengi sana mashuhuri, akiwemo watu mashuhuri kama vile Zari the Boss Lady na watu wengine kibao, akiwemo rafiki yake ambaye anafahamika kwa jina la Sergi Kabonge. Sergi Kabonge naye pia atakuwepo, na pia vile vile ukiachana na mastaa ambao watahudhuria, pia vile vile ni kwamba katika msiba huo huo wa Ginimbi atazikwa katika jeneza ambalo alijinunulia yeye mwenyewe kama nilivyokuambia hapo mwanzoni la Versace. Na pia vile vile bila kusahau ni kwamba wenyewe pia marafiki na watu wake wa karibu ni kwamba wameamua kwamba katika msiba wake watamwaga pesa katika kaburi lake, yani pale wakati anazikwa watamzika na pesa, yani watamimina pesa za kutosha, yani madolari kama yote. Ni kwamba hii ni kama desturi au utamaduni wao ambao wamejiwekea. Nadhani kama unakumbuka vizuri, hata rafiki wa Ginimbi ambaye alishatangulia ahera, ambaye si mwingine bali ni Ivan Semwanga, mume wa zamani wa Zari the Boss Lady, na yeye pia alishawahi kuzikwa pia na pesa. Kwa hiyo hao akina Ginimbi walishiriki katika mazishi ya Ivan Semwanga na walimwaga pesa nyingi. Kwa hiyo desturi ile inaendelea pia mpaka kwa rafiki yake ambaye amefariki hivi karibuni, Ginimbi, na yeye pia katika msiba wake marafiki zake ambao wamebaki wameamua kwamba wataendeleza utamaduni huo na watamwaga pesa nyingi sana katika kaburi. Pia vile vile ni kwamba kama nilivyokuambia, kwa kulingana na ile thimu ya nguo nyeupe, kuvaa nguo nyeupe msibani, kama nilivyokuambia, nguo nyeupe ni nguo ambazo zinatumika kwa ajili ya zinawakilisha furaha na upendo. Kwa hiyo wameamua wachague nguo nyeupe kwa sababu siku ya mazishi ya Ginimbi itakuwa ni kama sherehe. Yani sio tu kwamba ni msiba na majonzi na vitu vingine kama hivyo. Ingekuwa ni majonzi wangevaa nguo nyeusi. Wameamua wavae nguo nyeupe kwa kuwakilisha sherehe, yani watafanya kama sherehe ya kusherekea maisha ya Ginimbi, yani watakuwa wanasherehekea maisha ya Ginimbi the way alivyokuwa anaishi duniani na vitu vingine kama hivyo, na ndio maana wameamua wachague nguo hiyo nyeupe kwa ajili ya kama vile kusherehekea maisha au kusherehekea uhai au muda ambao Ginimbi amespend hapa duniani na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ndio theme na sababu ya wameamua wavae nguo nyeupe kwa sababu gani? Hiyo ndio sababu, na nimekuelezea jinsi Ginimbi atazikwa katika kaburi, katika jeneza ambalo amenunua yeye mwenyewe, na alisema kwamba watu wavae nguo nyeupe na kuna chama kitahusika kwa ajili ya mazishi yake. Na pia vile vile nimekuambia kuhusiana na issue nzima ya Ginimbi, ye mwenyewe atazikwa na pesa, na pia watahudhuria matajiri na watu wengi sana mashuhuri, na msiba wake utakuwa kama sherehe. So ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section kuhusiana na msiba wa Ginimbi the way nilivyokuelezea, na kama hujacheki video nyingine basi hakikisha unafuatilia channel yetu, kuna video kibao na link utazikuta kwenye description, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na sisi kwa comment, kulike, kushare, una subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele kwa ajili ya update zaidi.